Kweli Bwana, wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Nguvu zako ni za ajabu, nguvu zako zimejaa uweza. Tunalihimidi jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako. Tunasema asante kwa huruma zako, asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa kuwa umeendelea kutulinda, kutupigania. Huruma zako ni kuu na za ajabu ya Bwana. Tunakushukuru. Tunasema asante kwa kutushika kwa mkono wako. Penye adui alikusudia mabaya katika maisha yetu, lakini Mungu kwa huruma zako kuu na za ajabu umetuondolea kila mtego wa adui, umetuondolea kila mauti, umetuondolea kila kusudio la laana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajidhabihu na kujiachilia mikononi mwako Bwana kwa muda una wakati tena ambao tunaenda kutafakari neno lako la uzima. Tunaalika malaika wako, tunaalika nguvu yako, tunaalika Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli, ili aseme na maisha yetu. Tunatakasa anga la mahali hapa Bwana, tunatakasa malango ya mahali hapa, tunatakasa ardhi ya mahali hapa Bwana, tunatisha kila kilicho kinyume na mapenzi yako, yote vikapate kukutii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, karibu pamoja nasi, karibu tufundishe, karibu tuhekimishe, umalize pamoja nasi kwa Yesu Kristo Bwana wetu na Mungu wetu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaa katika uwepo wa Bwana. Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kututunza, kutulinda, kutupa nguvu yake. Na leo ni siku yetu ya sita ya semina yetu. Kwa neema ya Mungu ameendelea kusema pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliweza kuangalia ni namna gani Mungu anaweza akasema nasi, au ni kwa namna gani tunaweza tukajua kusudi ambalo Mungu ametuumbia hapa duniani. Tuliona jambo la kwanza ni kutenda matendo yaliyo mema, kutenda matendo yaliyo mema. Lakini pia tutaona pia jambo la pili ambalo ni kumjua Mungu na kumtumikia. Kumjua Mungu na kumtumikia. Lakini pia tutaenda kuona jambo la tatu ambalo ni nguvu za Roho Mtakatifu, kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote tutayapitia kabla ya kumaliza semina yetu. Lakini leo ninatamani tupate muda mwingi wa kuomba. Haleluya, watu wa Mungu. Natamani tuombe kwa ajili ya ndoa. Ziko ndoa ambazo watu wanatamani wangekufa kuliko wangekuwa kwenye hizo ndoa. Wamekata tamaa, hakuna amani, hakuna utulivu. Ndoa zimekuwa sio ndoa, zinaitwa ndoano. Zingine ziko mahali ambapo zinakaribia kuingia katika hali mbaya, lakini Mungu anaweza kuzirekebisha. Haleluya. Lakini tutaomba kwa ajili ya vijana ambao wamemaliza vyuo, wanahitaji ajira lakini hawapati ajira. Tutaomba Mungu akafungue mlango wa kupata ajira. Yamkini wana maono ya kujiajiri, basi Mungu akafungue vipato. Lakini pia wameandika maombi sehemu mbalimbali, Mungu akafungue njia wakapata kupata ajira. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, tutaomba kwa ajili ya amani, ili Mungu akaachilie amani na utulivu katika nchi yetu. Tukikataa kila roho ambayo inaweza ikaondoa amani na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitalisoma neno la Mungu. Nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo ule mlango wa 7 na ule mstari wa 7 hadi ule wa 11. Injili ya Mathayo mlango ule wa 7 mstari ule wa 7 hadi ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, na atafutaye huona, na abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye alimuomba mkate akampa jiwe? Au alimuomba samaki akampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana kwa Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema hao wamuombao? Bwana Yesu asifiwe. Ni agizo la Mungu ya kwamba tukiomba tutapokea, tukitafuta tutaona, tukibisha tutafunguliwa. Tunapojiandaa kuingia katika maombi, ni kujenge imani yako kwamba Ukiamini kwamba unaenda kupokea yale unayoyaomba, unaenda kupokea. Maana Biblia inasema yale yote muombayo kwa imani, aminini ya kuwa yamekuwa yenu, nayo yatakuwa yenu. Haleluya. Kinachofanya mtu aombe asipokee majibu ya kila anachoomba ni kwa sababu anaomba huko ana wasiwasi kwamba apokee. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo linazuia maombi. Na mahali pengine Biblia ikasema mnaomba wala hampati kwa kuwa mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba Mungu pia anaangalia unaomba ili nini? Unaomba baraka ili nini? Unaomba amani ili nini? Unaomba furaha kwenye ndoa ili nini? Pengine unaomba furaha lakini unayesababisha vurugu na kuondoa amani ni wewe. Kwa hiyo Mungu anatamani aone wa kwanza umebadilishwa, and then ile amani unaiomba kwenye ndoa yako ipate kutokea. Haleluya. Sasa mnaomba mpokee, mnaomba mpati. Kwa nini? Kwa kuwa mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa unakuta mtu ana malengo mabaya mbele yake, lakini anaenda mbele za Mungu anaomba, hauwezi ukapokea mtu wa Mungu. Ili uweze kupokea ni lazima ujiandae kupokea kusudi la Mungu kwanza katika moyo wako. Mungu akikutazama aone nia njema ndani mwako. Mungu akikutazama akiona nia njema ndani yako, anaenda kuachilia. Anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vitu vyema, je, si zaidi kwa Baba yenu aliye mbinguni? Si zaidi kwa aliyewaumba? Si zaidi kwa aliyewaumbia kila kitu? Hivi ni nani mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Ni kwa nini wewe umuombe Mungu baraka asikupe baraka? Ni kwa nini umuombe ulinzi asikupe ulinzi? Ni kwa nini umuombe kazi asikupe kazi? Hapana, lazima atakupa, kwa kuwa yeye anayo mahitaji yako kabla hata hujamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaenda mbele za Mungu kuomba, Mungu anajua unachokitaka. Na unapoenda mbele za Mungu kuomba, Mungu anaachilia juu yako. Kwa hiyo shida iko kwako wewe mpokeaji. Haleluya. Ukikaa katika mkao wa kupokea, unapokea mtu wa Mungu. Na Mungu hajawahi kumnyima mtu kitu alichoomba, na ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu akaleta mfano wa uhalisia kabisa wa kidunia ya kwamba haiwezekani kabisa, haiwezekani hata kama huna kitu, mtoto akuombe mkate umpe jiwe. No, haiwezekani. Utamtafutia hata andazi kama una hela mkate, utatafuta hata keki ya 200 kama una hela mkate, utamwambia hata ale kiporo cha wali kama una hela mkate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi ukampa jiwe ukamwambia akale jiwe. Maanake kama wewe huwezi kumfanyia mtoto wako yaliyo mabaya, Mungu aliyetuumba akatufanya kuwa watoto wake, yeye ni zaidi ya mtu wa duniani. Yeye halinganishwi wala hafananishwi. Yeye halinganishwi wala hafananishwi na chochote katika ulimwengu huu. Yeye ni mwenye huruma. Yeye ni mwenye kila kitu. Yeye ameyabeba maisha yetu na anatamani tuwe na baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoenda kuomba, amini ya kwamba Mungu atatenda. Unatamani Mungu akuinue, Mungu atakuinua. Tutaomba kwa ajili ya biashara zetu, tutaomba kwa ajili ya kazi zetu, tutaomba kwa ajili ya ajira kwa vijana, tutaomba kwa ajili ya ndoa. Haleluya. Ninatamani tuombe kwa sababu inawezekana usipate muda mwingine wa kuomba. Mungu akikupa muda wa kuomba, omba. Na ukiomba kaa mkao wa kupokea, fungua moyo wako, ruhusu moyo wako, watangazie msamaha uliowabeba kwenye moyo. Ukimbeba mtu kwenye moyo, ukimbeba mtu kwenye nafsi, moyo wako hauwezi kupokea cha Mungu, maana kuna vitu umevibeba nje ya vya Mungu. Haleluya. Ni lazima ufungue moyo wako ili umruhusu Mungu apate nafasi katika moyo wako. Tamani Mungu aingie, na ili Mungu aingie, haijalishi ninauma kiasi gani, nina uchungu kiasi gani, fungua moyo wako, tangaza msamaha kwa watu wote ambao wamewahi kukuumiza, wamewahi kukuumiza. Haijalishi ni mume wako, ni mke wako, amekuwekea jeraha, fungua moyo, mtangazie msamaha ili Mungu apite sasa, atengeneze upendo mpya, amani mpya, furaha mpya katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpa Mungu nafasi, Mungu anaingia. Ukimzuia Mungu nafasi, anakaa pembeni. Ndio maana anasema mimi nakuja nabisha hodi, atakayefungua mlango nitaingia, nitakaa ndani mwake, nitakula naye, nitakunywa naye.
Haleluya, watu wa Mungu. Na kama Mungu anataka ufungue moyo wako ili apate nafasi katika moyo wako, ili aweze kukusaidia, ili aweze kukujibu, kunjua moyo wako, ondoa vitu, ondoa watu, ondoa majeraha, ondoa maumivu, ondoa roho ya kulipa kisasi, ondoa yote. Mwambie Yesu, karibu sasa, kaa katika moyo wangu ili unisaidie. Wewe uwe Bwana wangu na mimi niwe mwanao, unisaidie ninayohitaji niweze kuishi kwa furaha na amani katika dunia ulionipa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atafanya katika jina la Yesu. Na wale ambao wanakutafuta watasubiri sana, watakuona umeanguka, maana Mungu atakaa upande wako katika jina la Yesu. Mungu atapigana vita juu yako. Mungu atasimama, atakuinua. Tusimame tumwabudu Mungu, tuingie kwenye maombi. Unaweza Bwana, unatosha Bwana, unaweza Mungu, maana ulisema tukija kwako kwa unyenyekevu utatusikia.
Ndio Bwana Yesu.
Karibu Yesu.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Yes.
Ndio Bwana.
Jiachilie mbele za Mungu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tamani Mungu akuhudumie. Tamani akutane na kijana wako. Tamani akutane na kazi yako.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Tamani akutane na biashara yako. Tamani akutane na ndoa yako. Tamani alete amani kwenye nafsi yako. Yeyote